Wa jana. Hivi sasa basi tunawapatia fursa wakazi wa Kisii ambako mwanahabari wetu Crispin Otieno atakuwa anazungumza nao moja kwa moja, watueleze je, waliuchukulia vipi mdahalo wa jana. Kwako Crispin.
Naam, Mwanahamisi, nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo hapo jana baada ya mamilioni ya Wakenya kupata fursa adimu ya kusikia kutoka wagombea wenza kutoka vyama tofauti ambao wanachuana katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais nchini. Hapa nipo tu na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii, watuelezee tu baada ya kutazama mdahalo wa hapo jana, maoni yao ni yapi? Je, wanahisi kwamba masuala ambayo yanagusa wananchi yaliweza kushughulikiwa katika mdahalo huo wa hapo jana? Utatuambia unaitwa nani, kisha maoni yako ni yapi?
Kwa majina mimi naitwa James Ores, mzaliwa hapa Kisii, na naongea kuhusu mambo ya jana. Tuliona vile ilikuwa, tuliona ilikuwa vizuri na waliongea vizuri, lakini kenye tuliona kizuri ni kile huyu mama hata vile aliongea atashughulikia mambo ya ufisadi, tuliaona vizuri na tukasema tutamuunga mkono ndiende kushughulikia mambo juu tumeona ufisadi hata nimefanya nchi yetu imerudi nyuma, juu ufisadi ikiisha hata sisi tutakuwa na pesa, hata maisha itakuwa mzuri. Tumeona gharama ya maisha imekuwa juu, kwa sababu hata ukiangalia unga imeenda juu, mafuta imeenda juu, kila kitu. Mambo ya ufisadi ndio imefanya hata hiyo yote imekuwa hivyo. Hivyo namshukuru, wacha tuongoje tarehe 9, tumpigie simu, tumpigie kula, aingie ndio apate nguvu zaidi ya kupigana ufisadi. Asante, hiyo ndio nilikuwa nayo.
Asante sana. Wacha tupate kauli ya mwingine hapa. Je, unaona ni nani ambaye labda aliweza kuzungumzia manifesto ya chama chake vizuri kwa maoni yako? Okay.
Okay, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Ayecha Nyanga Dominic kutoka maeneo ya Kisii. Jambo langu ya muhimu kwanza kabisa, Martha alinifurahisha kwa jambo la ufisadi. Enyewe ufisadi hata hii Kisii yetu, ufisadi yenye iko ndani ni mingi, kwa sababu hata pesa ambazo zinakusanywa hazinufaishi mwananchi, zinaingia kwa mifuko ya watu. So hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ufisadi ndio kiungu mkuu katika nchi hii yetu ya Kenya. So Martha Karua kura yangu ako nayo kwa vile alijieleza yeye mwenyewe.
Na kulikuwa na wale wagombea wenza watatu ambao pia walikuwa katika mjadala huo. Wewe unahisi kwamba labda waliweza kuzungumzia yale manifesto yao vilivyo?
Ndio, kwa hii manifesto ya Wajackoyah, huyu mfazi wake wa Wajackoyah alijaribu sana, ingawaje walimlemea sana kwa jambo ya hii miadarati, lakini maelezo yake yalikuwa sawa kulingana na mimi. Lakini sasa ni ile watu, unajua watu wa sahii wanalia pesa, unajua hao wengine wakiwa na pesa na hao wenye hawana pesa, unajua sasa hii ni Kenya, tunaelewana sisi wote.
Asante.
Hiyo tu ndio itawaumiza, lakini wako sawa.
Shukran. Wewe kama kijana katika mji huu wa Kisii, unahisi labda masuala ya vijana yaliweza kushughulikiwa katika mjadala wa hapo jana na labda jinsi ambavyo wale wagombea wenza walivyofanya katika mjadala huo, maoni yako ni yapi?
Kwa majina mi naitwa Eric Mugambi, mi naishi hapa Kisii. Katika mdahalo wa jana ile kipindi ya kwanza wale wawili walikuwa wanahojiwa ni ilikuwa Roots Party na Agano Party. Hao walitoa manifesto yao vizuri, na kulingana na wao, hata wao wanajua ni ile walitoa nini yao vizuri, lakini hakuna mahali wanaweza enda. Hii mjuano ni kati ya wafarasi wawili ambao ni hii ya Martha Karua na ya Ruto. So Ruto kwa nini Gachagua jana aliweza kuelezea nini yao manifesto yake vizuri, na Martha Karua pia aliweza kuelezea yake vizuri, kwa sababu Gachagua jana alisema mambo ya corruption, kuna hii mambo ya watu wenye wako kwa serikali, kuna hii wameshika mambo ya state capture, lakini Martha Karua kuweza kuishikilia vizuri, lakini ni kitu ya muhimu na ni mambo yenye inaendelea. Kwangu, kwa maoni yangu, hawakupewa muda wa kutosha kuweza kuongelea mambo ya sisi wananchi. Walikuwa wanaongelea mambo yao na vitina zao, lakini wangepata wakati mzuri wangeongelea kuhusu vile sisi vile walipunguza mambo ya mahindi, wapunguze mambo ya kila kitu. Juu kama wanaweza kupunguza ya chakula ya mbona wasipunguze mambo ya mafuta na vitu zingine mingi. So kwa maoni yangu mimi ningeweza kusema sisi uamuzi yetu vizuri vizuri itatokana na Hii nini yenye itakuja ya presidential candidates, hiyo ndio tunangojea.
Sawa sawa. Alafu labda tupate huyu kijana wa mwisho hapo. Utatuambia kama maoni yako, je, unahisi kwamba jinsi alivyozungumza hapa, anasema kwamba Gachagua alifanya vizuri ukilinganisha na jinsi ambavyo Martha Karua alivyokuwa akijibu maswala yale maswali ambayo yalikuwa yakipewa kule. Hebu wewe maoni yako ni yapi?
Asante sana Crispin Otieno. Asante sana Crispin Otieno. Kwa majina naitwa Evans Nyakundi. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Na kwa ile debate yenye ilifanyika jana, debate ya kwanza, kwa kweli wale wengine wao sioni kama vile wanaweza saidia wananchi. Watu wenye tunafikiria wanaweza saidia wananchi ni hao mafarasi wawili wenye ilikuwa jana hii ya tu saa 2 ya ile ya usiku. Na kwa kweli mimi niliona, mimi ni mtu wa Gachagua na nilifurahishwa na vile alijieleza na vile alitoa manifesto yao, na kuna venye naye niliona alizingizia mambo ya security. Unajua kama una security hakuna vile unaweza pumua hata kufanya kitu. Mambo ya tuseme kama mambo ya how do we call it? Mambo ya DCI, DPP, mambo na court. Walisema hizo vitu zitakuwa independent. Unajua kama una nguvu ya kuji explain wewe mwenyewe, hakuna vile unaweza fanya kitu ya maana in Kenya. Juu ukienda kujaribu kufanya hii unaambiwa na state capture, wachana hiyo. Hiyo mimi kwanza ndio nafaa nikwambie. So mimi nilifurahishwa na Gachagua na venye hiyo manifesto yake alisema ikifika wako na already pesa ya kuwepea vijana wenye wako chini wasianzishie maisha. Na nikaona Martha Karua kuna venye aliregeza kamba na hiyo mambo yake ya kusema 6000 ya kupea watu wenye wako wenye hawajiwezi. Hiyo mtu mwenye hajiwezi hiyo ndio unaweza mwambia, ama ni venye unaweza mwambia kuja hapa, shika hapa, vile tunaweza ishi na wewe. Sasa hiyo ni mimi nilifurahishwa na Gachagua na nikampea 95%.
Asante sana. Asante sana. Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii wakitoa maoni tofauti kuhusiana na jinsi ambavyo mjadala wa hapo jana ulivyoandaliwa. Kwa hivyo ndiyo maoni ya wakazi wa kaunti ya Kisii ni hayo tu kwa sasa. Mwanahamisi na warejesha tena studioni.
Naam, asante sana Crispin kwa hayo. Hivi sasa basi tunawapa fursa nao wakazi wa Voi kisha wakazi wa Machakos waweze kutoa maoni yao kuhusiana na mdahalo wa jana. Je, wanahisi kwamba masala yanayowaathiri yaliangaziwa kwa kina katika mdahalo wa jana?
Hapo jana tuliweza tu kuona mdahalo wa wagombea wenza wa urais na tuliweza kuona tu wakiweza kuuza sera zao na kuweka wazi ni nini ambacho wataweza kufanyia nchi iwapo wataweza kuchaguliwa kuweza kuingia kwenye uongozi wa taifa hili. Ila swala hili limeweza kuzua tu hisia mseto miongoni mwa wakaazi kote nchini, na hii hapa leo tumeweza kupata fursa ya kuweza kutangamana na wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta, tukauliza ni nani aliyewafurahisha zaidi na ni kwa lipi?
Na mtu mwenye ambaye alinifurahisha sana anaitwa Martha Karua. Huyo alinifurahisha sana kwa sababu ukimwangalia sana Martha Karua vile alikuwa anatoa speech zake pale jana, zilikuwa katika akili yake, sio kama vile Rigathi alikuwa anasoma, yani kama ambaye alikuwa ameandikiwa nenda useme hivi, lakini sio akili yake vile alikuwa anafikiria. Kwa hivyo mimi nilikuwa namshukuru sana Martha Karua kwanza kwa ufisadi, na ni ukweli kabisa Karua yale alikuwa anasema. Ufisadi ndio umesababisha mpaka nchi yetu hii ya Kenya inakuwa ngumu sana. Hata yani ndio unaambiwa hata Kenya hii kuhema inakuwa ngumu sana. Yaani ufisadi yani ndio kitu kibaya sana katika maendeleo ya nchi.
Mdahalo wa jana, washukuru Mungu, ulienda vizuri, na alinifurahisha sana mimi alikuwa ni Bwana Gachagua, kwa sababu Bwana Gachagua jana alituteka nyoyo zetu. Maanake watu wengi na vile media imekuwa tukiona akielezewa kuwa ni mtu asiyejua lile anaongea, anaongea tu Bora ameongea, lakini jana alijiposition yale masuala aliyokuwa anamkabili wakamwingilia na mambo ya corruption, alieleza kinagobaga pesa zake mali zilitoka na kwa nini zilifriziwa. Unaona, akatufahamisha kindani nchi vile ilivyoenda, kisa kinagaubaga ni nini kinafanya nchi imekuwa hivi, state capture na yote yale aliyozungumzia. Sisi kama wafuasi wao wa Kenya Kwanza tulisikia raha, manake alifafanua mengi na akatuelekeza zaidi na tukafunguka zaidi ya vile tulikuwa tunajua Kenya Kwanza ilivyo, na tutapiga kura kwa wingi.
Nilipenda mdahalo wa jana, kwa kweli ulinifurahisha sana. Mimi nina jambo moja tu ambalo niliona kwenye ule mdahalo ambapo Martha Karua alielezea kwa undani vile Kenya inavyobebwa na watu wenye ninio, wenye ubavu wao. Ukiangalia kama hiyo history ya corruption, Martha Karua alielezea kwa undani zaidi na hasa tukaelewa nini ambacho kinaendelea. Jambo la pili ambacho mimi nilipenda na la mwisho ni pale walivyomaliza ile mambo yao yote, wakashikana mkono, wakasalimiana. Hiyo ni kitu ambayo ilinivutia sana, na nikasema kama wao viongozi wanaweza wakapatana, kwa nini sisi wa Kenya tukosane?
Ndio hisia mseto kutoka kwa wakaazi wa eneo hili la Taita Taveta ambao wamesisitiza kwamba mdahalo huo wa jana wa wagombea wenza wa urais uliweza kuwafungua wengi macho, haswa katika maswala ya ufisadi na maswala ya uongozi bora, na wamesema tu kwamba wangependa kuona midahalo hii ikiendelea, kwani itaweza kuwafungua wengi macho ili waweze kujua ikifikapo tarehe 9 Agosti basi wataweza kuchagua kiongozi ambaye anayefaa kuwa kiongozi katika nchi hii ya Kenya. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Siku moja baada ya mdahalo wa manaibu wa rais wenza katika vyama tofauti katika nchi yetu ya Kenya, hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tuungana na wananchi watupee hisia zao kuhusu mdahalo uliofanyika jana.
And waliongea mambo sana kuhusu mambo ya corruption na mambo ya agriculture kuhusiana na mambo ya fertilizer. Na kusema kweli, mimi kama kijana ningetaka sana waguzie mambo ya sisi kama vijana, jinsi tutapata kazi, jinsi hata ile 30% ya tendering sisi kama vijana tutapewa na national government na county governments. Na pia nilitarajia wazungumzie kuhusu sports and talent development. Haya ni mambo ambayo yatafanya vijana wetu katika creative industry waweze kujua ni jinsi gani wataweza kupata kama ni fund za ku boost talanta zao.
Niangalia debate ya jana nikapendezwa na the idea of wanawake kuwa wamejitokeza katika kinyang'anyiro cha uongozi wa nchi ya Kenya, na nikapendezwa na the agenda ya equality, wanawake kuwa wanaweza kuwa katika uongozi.
Mdahalo, kuna baadhi ya masuala muhimu ya Wakenya ambao hayakugusiwa na hao wagombea wenza. Tungependa pia kuona wakijitokeza kimazomazo na kuongea juu ya swala la ufisadi linalokumba Kenya, gharama ya juu ya maisha, mambo kama hayo hayakutiliwa mkazo ili wenye Wakenya walikuwa wametarajia. Kwa hivyo kwa jumla waliweza kuongea baadhi ya masuala, lakini kuna masuala waliacha nyuma kama hayo, na pia umoja wa Kenya haukutiliwa mkazo vizuri kama venye tulitarajia, na pia kujitokeza waseme wazi wazi venye ile mbinu watatumia kupigana na ufisadi wakiingia serikalini.
Hao ni baadhi ya wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo wamepeana hisia zao kuhusu mdahalo ulioendelea jana wa manaibu wa rais wenza katika nchi yetu ya Kenya. Wengi wao wamesema kuna vitu hazikugusiwa na wangependa zigusiwe ndio nchi isonge mbele. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Mjadala jana niliona ilikuwa sawa, kwanza ya River Roots Party na hii chama ingine Muungano, walikuwa watu wenye walikuwa wanaongelea kitu yenye ni true facts, unaona, walikuwa wanaongelea vitu zenye ni true facts. So sisi tunaomba tu mambo yenye walikuwa wanaongea in case waingie kwa government watimize.
Tungependa waweze kupatia wale viongozi nafasi ya kuambia wananchi wana sera gani kwa wananchi, watawafanyia nini, ili waweze kupata muda mrefu Katika ile mjadala. Na tunaomba kwamba wakati tunaelekea katika ile mjadala ambao ni wa tarehe 26, bila shaka tutapata nafasi ya kutosha kwamba Raila Odinga na William Ruto watupatie sera zao kwa ukamilifu.
Mzuri sana. Jana watu wenye wamehojiwa mwisho mwisho, Martha Karua na Gachagua walikuwa watu matured, wameongea vitu mzuri. Wote walikuwa 50-50. Hakuna ile mwenye alishinda mwingine. Kama Martha Karua alikuwa straightforward kwa vitu yenye alikuwa anasema, kuwa corrupt kabisa. Gachagua pia aliongea mzuri.
Ninataka kuambia waheshimiwa wetu, unapoenda mahali kama hapo, wanapokuuliza maswali, tafadhali jibu kulingana vile utaenda kuangalia maslahi ya wananchi. Sisi tunataka kiongozi ambaye ataangalia uchumi na atuambie vile uchumi ya Kenya itarudi chini na isaidie mwananchi wa kawaida. Hayo tu.
Naam, ni maoni hayo ya wakazi wa Voi na Machakos. Kwa hivi sasa basi namrudishia mwenzangu Mashirima upande wa pili. Na Mashirima, pengine kuna suala ambalo kama umesikiliza kwa makini